The Bantu.
Wahenga wanasema kufa kufaana. Hii imetokea kwenye kisa kimoja kilichotokea Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo tukio la moto lililotokea alfajiri ya Oktoba mosi inaendeleza kisa cha maneno ya wahenga ya kwamba kufa kufaana. Tukio hilo la moto ambalo chanzo chake inasemekana ni hitilafu ya umeme iliyotokea kwenye jengo lililo karibu na gulio la bidhaa zilizotumika, yaani used, lijulikanalo kama Mnada Auction Mart lililopo Kariakoo almaarufu Mnadani. Athari mbalimbali zilitokea ikiwemo uharibifu wa ofisi za kituo cha kuuzia mafuta cha Big Bon kilichokuwa karibu na eneo hilo.
Okay, kwa jina naitwa Mohamed Bashwan. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Big Bon. Kwa kweli hasara tuliopata ni kubwa, lakini tunashukuru Mungu hakuna hasara kibinadamu, kwa sababu hilo ndo kubwa zaidi. Mengine haya ni ya kutafutwa. Kwa hiyo tunashukuru, lakini kwa taarifa zilizokuwepo, polisi wamejitahidi sana, pakuwepo na wizi. Nao watu wa fire wamefanya kazi ya ziada, kwa sababu ilitumika fire mkoa wa Ilala, fire mkoa wa Dar es Salaam wote, na mpaka ya bandari, na mpaka nilisikia ilikuja airport. Kwa kweli fire waliungana kwa kufanikisha kuzima moto. Pia kuna wenzetu wa TRH ambao ni mashia, walituma magari yao madoza hapa, walikuja task force yao ya Shia wakasimamia pia kuweka ulinzi, lakini na polisi waliimarisha sana ulinzi, kwa sababu hapa ni mali tu imeteketea, lakini hakuna wizi uliotokea. Kila kitu kilikuwa salama, waliweza kudhibiti kila kitu vizuri. Tunawashukuru sana kwa kweli. Moto ulianzia upande wa mnadani, ndio baadaye ikaja kwenye jengo letu jipya ambayo kulikuwa na mirunda imeshika zege, ikaunguza hiyo mirunda, ndio ikakamata na ofisi zetu za zamani, ndio ghorofa zote tatu ika. Sasa huko mnadani moto ulianzaje? Kwa kweli hiyo kazi naiachia serikali inafanya uchunguzi. Mimi sitoweza kusema kwa sababu maneno ni mengi, huwezi kusikia la huyu la huyu, kila mmoja na maneno yake, ila Mungu ni shahidi. Lakini kama kuna mmoja aliyofanya kusudi, basi na sisi tunasema Mungu yupo na atamlipia naye kusudi yake.
Mmesikia namna ambavyo hasara ya mali iliyoharibika katika kituo cha mafuta cha Big Bon. Hilo sio kubwa sana kwa wanagereji. Kubwa ni ambavyo gulio la mnada wa vifaa vilivyotumika, yaani used, lilivyoteketezwa kwa moto. Kama ambavyo mnaona hivi sasa. Hakuna aliyeokoa chochote, na ndipo tunarudi kwenye msemo wetu ya kuwa kufa kufaana. Hapa ni namna ambavyo mnaona wanunuzi wa vyuma chakavu walivyoona fursa na kuanza kuitumia fursa hiyo. Na hapa tunakutana na wafanyabiashara waliopoteza kila kitu na sasa wanaamua kuokota majivu, lakini na bidhaa zilizoteketea wanachukua vyuma chakavu angalau wapate hata 5% ya mali walizopoteza.
Mimi naitwa Rogasian Mushi. Tuko hapa ni ajali ya moto iliyosababishwa na jengo moja ambalo liko ng'ambo huko, ndio iliyosababisha matatizo yote haya. Chanzo cha moto ni ghorofa hilo hapo, sijui ni generator ilikuwa ni umeme kwenye generator ndio lililosababisha mpaka moto ukaja huko ukatuingia sisi tukapata madhara haya. Kama unavyoona hapa, yote imeteketea, hii mpaka huku vyote vimeteketea kwa moto. Kwa hiyo athari yake ni kubwa.
Hii ni biashara yako ilikuwa?
Ni biashara yangu
Ulikuwa unajihusisha na biashara nini?
ya spare. Spare za mashine na puli, ndio mpaka main switch hizi, majiko haya, rice cooker, mengi yameathirika.
Kwa mzee Mushi, kumbe wewe ulikuwa unafanya biashara ya vifaa mbalimbali.
Vifaa mbalimbali vya umeme na vya mashine.
Pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Mpaka sasa hujajua ni athari kiasi gani umepata.
Hapana, ni vigumu. Ni vigumu kujua kufanya tathmini. Hii tunauza tu kwa hasara. Tunapima, tunarudisha nusu ya hasara. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mlikubaliana wote tu sasa muanze kufanya kama biashara ya vyuma chakavu.
Ni kuuza. Hamna pa kupeleka tena, imeshaharibika.
Sasa unagunduaje kwamba hapa ndo hivi ni vitu vyangu?
Viko sehemu yangu. Hapa ndio kulikuwa na duka langu. Sehemu hii ndio kwenye duka langu, ndio ninavyokusanya vitu vyangu hivyo.
Mwanagereji bwana, nikwambie humu tuko ndani. Hili ni eneo maarufu mnadani, eh?
Mnadani.
Humu ni mnadani na kulikuwa kuna shughuli biashara nyingi nyingi, kama mzee alikuwa anajihusisha na biashara ya uuzaji wa vifaa mbalimbali vya umeme na kadhalika, lakini vimeungua. Imekuwa ni fursa ya pili, anauza kwa hasara, maanake anaviuza kama vyuma chakavu, anapima alafu anauza. Hili ndio janga lilotokea hapa, lakini imekuwa fursa nyingine kwa upande mwingine. Mimi najaribu kutembea maeneo tofauti tofauti ili uweze kuona.
Mimi ni muuza spare wa humu ndani, ni muuza spare za aina ya magari.
Wewe ni mfanyabiashara humu ndani mnadani?
Ya, nimefanya biashara mmoja hapo humu ndani. Hasara ni kubwa sana kwa sababu nikikompea na mtaji wangu nilioanzia nao na kwa hasara ile ilipotokea ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, namshukuru Mungu kwa sababu ni ajali, ni mipango yake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mimi hapa ni mfanyabiashara wa hapa. Nipo hapa muda mrefu. Kwa hivyo haya matatizo yaliyotokea hapa mimi nayo yameniathiri. Nimeathirika kiasi fulani. Ni kweli hakuna kilichookolewa kwa sababu fire walishindwa kuja kuingia humu ndani na kuja kuzima. Wafanyabiashara tulikuwepo, lakini tunawapa taarifa, wao ndio wafanyaji wa kazi. Kwa hiyo wanaangalia hapa tuingie au tusiingie. Sisi hilo hatulijui. Kwa hiyo changamoto hizo ndio zimetukuta sisi hapa, ndio maana fire wameshindwa kuingia humu ndani wakazima moto kwa wakati. Kama hujuma zipo sina uhakika, lakini hilo sio kitu ambacho tunaweza kukiongelea kuwa ni 100 kwa 100. Sababu tatizo lilipotokea limetokea kwa jirani yetu, limesababisha nyumba yetu sio kuungua.
Naitwa Upendo Kinemelo. Hapa nimekuja kuchukua mabaki ya bidhaa ambazo tulizokuwa tukiuza, vifaa vya magari katika mfumo wa umeme. Hiyo ndio biashara ilikuwa ya mume wangu. Kwa mimi nimekuja kumpa support kwenye kuokota mabaki ya vifaa tulivyokuwa tukiuza. Na hasara niliyopata ni kubwa sana. Si chini ya milioni 10 imeungua hapa. Haya mabaki tunapima scraper tupate angalau 5% ya tulichopoteza.
Hiyo inasikitisha. Kijiji kimekuwa majivu hapa mnadani Kariakoo. Tetesi zinasema huenda ni hujuma zilizosababisha ajali hiyo, lakini wakaazi wa eneo hili wanakataa katu katu kuwa hiyo sio hujuma ila ni ajali kama ajali zingine.
Naitwa David Steven. Hili tukio lilitokea saa 12 alfajiri ya Jumapili, lakini chanzo cha moto umetokea katika jengo la benki ya Baroda. Inasadikika kwamba ni moto wa jenereta na moto wa TANESCO. Kwa hiyo walishindwa kuzima moto wa TANESCO, umeme ulivyokatika waliacha open. Kwa ulivyorudi ulikutana na ndio chanzo kilipotokea. Lakini jana mkuu wa mkoa alisema upelelezi unaendelea, watatoa taarifa muhimu kwamba chanzo cha moto ni nini. Kuchelewa kwa fire zimamoto, hilo swala tunalijua. So moto ulikuwa ni mdogo, wamekuja maji hawana. Na hata hivyo kuna mashine zao bado hazifanyi kazi zinavyopaswa. Lakini ilikuja ile ya airport ndio imerusha maji sana.
Lakini sisi hatukuishia hapo wanagereji. Nilikueleza tu ya kwamba hapa kwenye gulio hili la mnada Auction Mart, kwa historia inasemekana ni gulio la zamani tu la wazee wa enzi hizo wakifanya biashara zao ndogo ndogo za bidhaa za magari na vifaa vingine. Baadaye wakawarithisha ndugu na ndugu. Baadaye walipoona biashara inakwenda vizuri, wakaamua kutengeneza umoja kwa sababu angalau waweze kupata fedha ya kujikimu, lakini pia kuisaidia serikali kupata pato pale wanapolipa kodi. Sasa kuna uongozi ambao ulikuwepo kwenye eneo hili la mnada wa vifaa hivi vinavyotumika, yaani used. Hapa tunakutana na Bwana Msoka. Huyu ni kiongozi wa gulio hili la mnada ambalo limebakia majivu tu na kuleta simanzi kwa wafanyabiashara waliokuwa wakitegemea eneo hili kuendesha maisha yao.
Jina langu Salehe Omari Msoka, mtendaji mkuu wa Kariakoo Auction Mart. Kwanza kabla ya kusema yote, nachukua nafasi hii kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao walikuwa hapa ndani, lakini wale wote walioathirika na moto huu. Mimi kwa uelewa wangu, baada huu moto nilivyokuja hapa nimekuta moto umelipuka. Nilipofika hapa na mimi akili ikawa imeruka tayari, nikawa akili yangu sasa ni kuzima moto kuliko kuhoji. Mpaka moto ulivyokuwa umetulia, nilimwita askari wangu aliolala hapa kumuuliza huu moto ulianzia wapi. Akasema mimi nimelala hapa salama, nimeamka salama, lakini baada ya kuamka saa 12 kasorobo nikatoka nje.
Baadhi ya wafanyabiashara walishaanza kufika, nikawa nakunywa kahawa kwenye kijiwe cha kahawa pale kinachoangalia mlango wangu. Punde wafanyabiashara za nyanya wakanambia, angalia kwenye lile gorofa kuna moshi mwingi sana. Basi na mimi pale pale nikaacha kunywa kahawa ile nikakimbilia kuja huko, nikakuta moto unawaka juu ndani katika ile nyumba ya gorofa. Alafu unatoka madonge ya moto yanaangukia katika eneo letu. Ndio nilichokifahamu mimi. Sasa kusema kuna hujuma, tutegemee tusubiri vyombo vya dola vinavyofanya kazi. Pia leo hii hapa alitutembelea mbunge wetu. Na sisi alipotutembelea mbunge wetu tulimwambia, Mheshimiwa mbunge, sisi kula yetu inatoka hapa. Na wewe ulikuwa hutuoni katika ofisi yako, manake tulikuwa tunashiba. Sasa tuna njaa. Tunataka msaada wako, utusemee ili haya yarekebishike kwa haraka sana, watu waweze kupata riziki zao. Mbunge amelipokea na hata alisemea, lakini pia naye mbunge hapa alipoulizwa akasema hivyo, tungojee kamati itakapotoa mapendekezo yake. Kwanza kabisa ninaloliomba kwao utulivu. Tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tuwasikilize viongozi wetu wa mkoa, viongozi wa wilaya na hatimaye wa kitaifa.
Sisi ni nani tusisubiri majibu ya uchunguzi ambao umepewa siku 7 tu ili kuweza kupatikana sababu ya chanzo cha ajali hii iliyotokea hapa. Lakini lawama zote zinapelekwa kwa jeshi la zimamoto kwa kuchelewa kutoa huduma ya haraka katika eneo hili, ambapo sasa hasara kubwa imejitokeza katika maeneo mbalimbali ya eneo hili. Kubwa ni kijiji hiki cha Mnada kubaki majivu.
Wito wangu kwa serikali kuhusu hiki kitengo chetu cha uokoaji fire, tunaomba, mara nyingi tunapotea na mali kwa sababu ya fire. Tunaomba fire, serikali izingatie sana hiki kitengo cha uokoaji, tuweze kupata msaada kwa wakati, si sisi tu, hata kwa wengine katika nchi nzima, sio Dar es Salaam tu wala Kariakoo tu. Yaani serikali tunaomba izingatie sana katika hiki kitengo cha uokoaji cha maafa. Fire angalau kwa wakati, angalau kuna watu wangepata kitu, japo si wote.
Hii inasikitisha. Unadhani ni familia ngapi zimeathirika kwa sababu ya wafanyabiashara waliokuwa wamewekeza hapa? Watoto wanategemea kwenda shule, kula, lakini na sehemu ya kuishi, ambapo wazazi wao walikuwa wanategemea eneo hili kufanya biashara, kupata kipato. Lakini tujiulize pia ni familia ngapi zitafaidika kwa wafanyabiashara wa vyuma chakavu wanaofanya biashara kwa wingi sasa hivi kwa sababu tu ya ajali hii kutokea, na wao kuja kupata mali ghafi yao ya vyuma chakavu na kwenda kuuza. Ama kweli kufa kufaana. Hii ni Gereji, nami ni Jackson Sekiete.
The Bantu, The Bantu.